Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya siku ya jana klabu ya Yanga kuweza kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ihefu, tunafahamu mambo mengi sana yameweza kuibuka kuhusiana na kutokuonekana kwa mchezaji Feisal, kwa sababu tunakumbuka TFF iliweza kutoa maamuzi wakati wa sakata la mchezaji Feisal pamoja na klabu ya Yanga kwamba mchezaji huyo anatakiwa kurudi ndani ya Yanga mara moja, lakini cha kushangaza siku ya jana Feisal hakuweza kuonekana na sasa hivi kilikuwa kijulikani kinachoendelea. Sasa kupitia msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara ameweza kufunguka kwamba Feisal ameshaweza kurudi kambini na ameanza mazoezi na klabu hiyo, na hivyo tutarajie katika mechi zinazokuja huenda akaanza kucheza kutokana na kile ambacho kinasemwa kwamba alikuwa akiweka mambo sawa, lakini pia timu yake ya Yanga ilikuwa ikiweza kuweka mambo sawa ya kimkataba kulingana na alivyokuwa akihitaji, ambapo TFF iliweza kusuluhisha swala hilo, ambapo iliwakutanisha na kuambia kwamba wanatakiwa kukaa mezani na kuzungumza ili waweze kuweza kufanya mambo mazuri zaidi. Sasa mashabiki pamoja na viongozi wengine wameweza kufurahishwa na kitendo hicho cha Feisal kuweza kurejea kambini, ambapo wengi walikuwa wakitamani sana kumuona mchezaji huyo akiendelea kubakia ndani ya klabu ya Yanga, na swala hilo limeweza kuwezekana baada ya ushawishi mkubwa ambao ulikuwa ukifanywa na Haji Manara, lakini pia baadhi ya viongozi ambao walikuwa wakitumwa kwenda kuzungumza na Feisal mpaka kubadilisha mawazo yake, kutokana na kwamba mwanzoni tunakumbuka alisema kwamba hayuko tayari kusalia au kubakia katika klabu ya Yanga tena kutokana na kwamba mawazo yake kwa sasa hivi yako mbali zaidi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya ujio wa mchezaji Feisal ndani ya kambi ya Yanga? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado huja subscribe, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.